Kuwaeleza kile ambacho Mungu amekusudia kukitekeleza hivi karibuni. Hivyo mfuateni Mungu kama watoto wanaopendwa. Lazima ujue ya kwamba wewe kuwepo kwako huko ni kwa sababu yuko Mungu wa mbinguni anaendelea kukuhudumia. Tumeendelea kupitia uzoefu wa namna hiyo ya kwamba hakuna mtu ambaye yuko hapa duniani ambaye anaishi kwa nafsi yake. Hayupo, hayupo. Na kama unadhani ya kwamba wewe unaishi kwa sababu una jitihada zozote unazozifanya, bado unajidanganya, bado unajidanganya. Sikiliza, nimalizie fungu hili, kitabu kile cha Mathayo 5:45. Nimalizie fungu hilo katika utangulizi huu, alafu niguse katika somo ambalo natamani tujifunze wote pamoja. Leta andiko msomaji.
Kitabu cha Mathayo 5:45 nasema hivi: ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni.
Naam. Ili mpate kuwa watoto wa Baba yenu aliye mbinguni.
Anasema maana yeye huangazia jua lake waovu na wema.
Sikia, tumeona Biblia imeanza kusema ya kwamba hivyo mfuateni Mungu kama watoto wanaopendwa, lakini hapa tunaelezwa pia ya kwamba ili mpate kuwa watoto wa Baba yenu aliye mbinguni. Maliza.
Maana yeye huangazia jua lake waovu na wema,
Kwamba maana yeye Mungu huwaangazia jua na huonyeshea mvua wema na watu gani?
na waovu.
Na waovu. Kumbe Mungu anatuhudumia hivi tulivyo, maana sisi sote tumeumbwa na yeye. Haijalishi tumekuwa katika hali fulani ya kutaka kumkwepa. Unajua kuna watu wanajitahidi kumkwepa Mungu ili asiwe baba yao. Kuna watu wanajaribu kumkataa Mungu kwamba sio baba yao, lakini Mungu anasema yeye anazidi tu kuwahudumia, anawaonyeshea mvua, anawaletea jua. Laiti kama Mungu angelikuwa ana upendeleo, angekuwa anatuhudumia sisi tu pekee yetu ambao tunakaa hapa kumsikiliza. Lakini angalia, hata wewe ambaye unasikiliza na unasikia, unapokataa tu kumtii, lakini tunaona bado anakuhudumia. Kwa hiyo Mungu ni Mungu ambaye amejaa rehema, ni Mungu ambaye amejaa upendo. Ndio maana yeye anaendelea kuwahudumia watoto wake hivyo walivyo. Kwa hiyo hata wewe endelea tu kufuatilia mikutano hii ili ya kwamba utakapokuwa umechukua hatua moja kumsogelea Kristo aweze kukubadilisha katika tabia hiyo ulionayo. Sasa jioni ya leo nataka niipitie somo fupi. Ni somo fupi ambalo itachukua dakika kidogo sana, na somo hili linazungumza ama linasema juu ya sheria na neema. Kuna watu leo wameendelea kuishi wakisema ya kwamba hawako chini ya sheria, badala yake wako wanaokolewa kwa neema. Sasa nataka tupitie somo hili, sheria na neema, tuone ni nini ambacho tutakwenda kukipata hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lazima leo tuguse kidogo ili wale ambao wanasema tumeokolewa kwa neema tuone kana kwamba kama wanaruhusiwa kuendelea kuzivunja amri za Mungu ama sheria za Mungu.
Amina.
Maana leo wapo watu hapa ukiwaambia watunze Sabato wanakuambia sisi hatuokolewi kwa sheria, tunaokolewa kwa neema. Ni kweli mwanadamu haokolewi kwa sheria. Sheria haiwezi kukuokoa kwa sababu gani? Sheria unapoivunja inakutangazia mauti, na kwa sababu ukishavunja sheria inakutangazia mauti, haiwezi kurudi kukuokoa, maana umeshakwisha kuivunja. Sasa tutakwenda kuona ni nini ambacho kinatuokoa sisi.
Amina.
Kitabu kile tutaanza nacho.
Ni kitabu cha Tito 2:12.
Kitabu cha Tito 2 na ule mstari wa 12 anasema hivi.
Anasemaje?
Tito 2:12. Tuanzie 11. Mtu wa Mungu anasema, maana neema ya Mungu
Anzia 11. Sikia, maana neema ya Mungu,
iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa.
neema ya Mungu inayowaokoa wanadamu wote imefanyaje?
Imefunuliwa. Nayo yatufundisha kuukataa ubaya
Nayo hiyo neema iliyofunuliwa yatufundisha kuukataa ubaya na tamaa za kidunia,
na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi
tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa
na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa.
katika ulimwengu huu wa sasa. Kwa hiyo Biblia, neno la Mungu linatueleza ya kwamba sisi ambao tumeumbwa na Mungu, sisi ambao Mungu ilimpendeza ya kwamba mpaka leo tuendelee kuwa wa hai, anasema ipo neema ambayo ilifunuliwa. Sikiliza nikwambie, wakati Mungu alipomuumba Adamu alimpatia maelekezo ya kufanya, na hayo maelekezo aliyopatia, ilifika hatua Adamu na mkewe wakavunja, na walipovunja ile sheria ya Mungu hakukuwa na namna nyingine yoyote, maana ilipaswa wafe. Kitabu kile cha Warumi 6:23 nisaidie. Maana walivunja sheria ya Mungu ile ambayo Mungu alikuwa amewazuilia akisema ya kwamba wasiivunje. Sasa wameivunja, na kwa kuwa wameivunja wanapaswa wauawe. Soma hiyo msomaji.
Warumi 6:23 nasema hivi, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti.
Naam. Kwa maana sikia hiyo. Ngoja nikwambie jioni ya leo, Adamu alipoikataa sheria ya Mungu, Adamu alipoivunja sheria ya Mungu, ilikuwa ni kwamba afe. Ilikuwa ni kwamba afe. Lakini kwa kuwa tunaendelea kujifundisha masomo haya, ni kwamba tunaendelea kujifundisha hivi, badala ya kufa Adamu na mke wake, kuna neema iliyofunuliwa. Ipo neema iliyofunuliwa. Ipo neema iliyofunuliwa. Neema hiyo ilifunuliwa ni Mungu aliyoifunua ili ya kwamba huyu mwanadamu asiweze kufa. Ukisoma katika Biblia Waefeso 2 nisaidie. Waefeso 2 nisaidie msomaji. Waefeso sura yake ya pili, soma fungu la 8.
Waefeso 2:8 anasema hivi, kwa maana mmeokolewa kwa neema,
Naam. Sikiliza, Mungu anatangaza akisema, kwa maana mumeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha nani?
kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu. Cha Mungu.
Sikiliza sasa niseme hili, ni kwamba Adamu na Hawa walipovunja sheria ya Mungu, hakukuwa na njia mbadala, hakukuwa na namna ambayo wangefanya ili waweze kuendelea kuishi. Hakukuwa na namna ya kufanya, hakukuwa na namna ya kufanya. Ndio maana Biblia inatuambia hivi, ipo neema iliyofunuliwa kwao, na hiyo neema iliyofunuliwa kwao ni kwamba Mungu alimtoa mwana wake Yesu Kristo ili sisi wakosaji tunapoivunja sheria tumtazama Yesu Kristo. Kwa hiyo ukisema ya kwamba wewe hauokolewi kwa sheria ni sawa, uko sahihi, lakini lazima na hili ulifikirie. Biblia imesema sheria ilipovunjwa ipo neema iliyofunuliwa, na hiyo neema iliyofunuliwa Biblia imeeleza ya kwamba inatukataza kutenda mambo ambayo yanakwenda kuivunja tena sheria. Yaani wakati sheria ya Mungu inavunjwa, neema ya Mungu ipo ili kukuokoa wewe, na inapokuokoa wewe inakutangazia ya Tusiendelee kuivunja sheria. Ukisoma katika kitabu kile cha Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana 3:4,
Waraka wa kwanza wa Yohana 3 na ule mstari wa 4 anasema hivi: kila atendaye dhambi
Kila atendaye dhambi afanya nini?
afanya uasi, afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi.
Kwa kuwa Kwamba dhambi ni uasi wa sheria. Hiyo Biblia kidogo imepunjwa. Soma Biblia Habari Njema inaeleza ya kwamba kila anayevunja sheria ya Mungu afanya uasi. Kwa hiyo kumbe sheria ya Mungu inapovunjwa mtu anakuwa ametenda uasi au anakuwa amefanya uasi. Kwa hiyo kumbe ili wewe na mimi tuendelee kuishi, lazima tukubali kuwa chini ya neema. Neema inayosema hapo, mfano nitatoa mfano huu. Kuna mwanadamu ambaye amekabidhiwa sheria, lakini pia mbele ya sheria hapo kuna dhambi, na kutoka kwenye dhambi kuna neema, na kutoka kwenye neema kuna imani, na kutoka kwenye imani kuna haki. Sasa sikia, mwanadamu anapokuwa amevunja sheria, anapovunja sheria anahesabiwa kuwa mdhambi, na kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti, dhambi inapoonekana Mungu anaweka neema ili ya kwamba huyu mdhambi, dhambi ile iweze kufunikwa na neema ya Mungu, iweze kufunikwa na neema ya Mungu. Lakini pia tunapokuwa tayari tumekubali ya kwamba sisi tunaokolewa kwa neema, huyu neema ambayo hiyo neema imeletwa na Bwana wetu Yesu Kristo, lazima pia tukubali kuishi kwa imani. Na tunapoishi kwa imani tayari tunahesabiwa haki katika imani. Kwa hiyo imani ambayo mimi na wewe tulionayo ni ya kuamini ya kwamba mdhambi alipotenda dhambi alipaswa afe, lakini badala yake Mungu akamtoa mwanawe Yesu Kristo ili ya kwamba sisi tuendelee kuwa watu walio hai. Kwa hiyo jioni ya leo lazima uelewe hivi, ukisema ya kwamba sheria ya Mungu haipo, manake wewe unatangaza ama unawatangazia watu ya kwamba hakuna mtu mwenye dhambi. Ukisema sheria ya Mungu haipo, manake unatangaza hamna dhambi katika ulimwengu huu. Lakini ukisoma kitabu kile cha Warumi 3:20,
Warumi 3 na ule mstari wa 20 anasema hivi: kwa sababu hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki mbele zake kwa matendo ya sheria, kwa maana kutambua dhambi
anasemaje? Kwa maana kutambua dhambi
huja kwa njia ya sheria.
huja kwa njia ya sheria. Kwa hiyo kumbe kutambua dhambi huja kwa njia ya sheria. Na kama wewe unasema sheria haipo, ndiyo maana na unaweza ukajiuliza, kama unasema sheria haipo, maana yake unasema dhambi hakuna. Na kwa kuwa ukisema, na kama utasema kwamba dhambi hakuna, maana yake unakuwa unasema Yesu hakufa msalabani. Yesu alikufa msalabani ili sisi tuepukane, ili sisi tuachane na kuvunja sheria ya Mungu. Leo kuna watu wameenda mbali, wanatufundisha na wanawafundisheni ya kwamba sheria ya Mungu iliishia msalabani, lakini hujawahi kuona wanawaambia watu nendeni mkaibe, nendeni mkazini, nendeni mkaseme uongo. Hawapo watu wanaofundisha hivyo, hakuna. Ukisoma katika kitabu kile cha Yakobo, Yakobo, nisomee Yakobo ile sura yake ya kwanza, anza fungu lile La 17.
Kitabu cha Yakobo 1:17.
Naam.
Anasema hivi.
Anasemaje?
Anasema kila kutoa kuliko kwema, na kila kitolewacho kilicho kamili hutoka juu, hushuka kwa Baba wa mianga, kwake hakuna kubadilika, Hakuna kubadilika, Wala kivuli cha kugeuka geuka.
Sawa. Sawa. Ndio. Hakuna kufanyaje? Hakuna kubadilika. Twende msomaji. Sawa.
18. Anasema kwa kupenda kwake mwenyewe,
Kwa kupenda kwake mwenyewe
alituzaa sisi kwa neno la kweli,
alituzaa sisi kwa neno la kweli,
tuwe kama limbuko la viumbe vyake.
Ndio.
Hayo mnajua ndugu zangu wapenzi. Basi kila mtu na awe mwepesi wa kusikia,
Ndio. Na kila mtu awe mwepesi wa kusikia,
bali si mwepesi wa kusema wala kukasirika.
Twende.
Kwa maana hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu.
Hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu.
Kwa hiyo wekeni mbali uchafu wote,
Kwa hiyo wekeni mbali uchafu wote na ubaya uzidio,
na ubaya uzidio, na kupokea kwa upole neno lililopandwa ndani, liwezalo kuziokoa roho zenu.
Ndio. Kwa hiyo lazima tukubali ya kwamba wakati neema ilipotolewa, wakati Kristo alipotolewa, alitolewa ili ya kwamba mimi na wewe tuachane na dhambi, tuachane na ubaya. Na ubaya tumeona unakuja kwa njia ya kuvunja sheria ya Mungu. Kwa hiyo wewe kama unaishi kwa kuvunja sheria ya Mungu, hauwezi ukahesabiwa haki. Haiwezekani. Haiwezekani uhesabiwe haki wakati unavunja sheria ya Mungu. Lakini tunahesabiwa haki tunapokubali kuwa na Yesu kwa imani.
Amina.
Tunahesabiwa haki tunapokubali kwamba Kristo anakaa ndani yetu. Kristo ndiye anayeweza kubadilisha mioyo yetu. Lazima tuhesabiwe haki. Ukisoma kitabu kile cha Yeremia 31 fungu lake na 31 hadi 33, ninaomba unisaidie hapo msomaji.
Na Yeremia 31 31 33.
Naam.
Anasema hivi, angalia, siku zinakuja, asema Bwana,
Angalia, siku zinakuja, anayesema ni Bwana.
nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli,
Anasema atafanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda,
na nyumba ya Yuda, si kwa mfano wa agano lile nililofanya na baba zao
sio kwa mfano wa agano lile alilofanya na baba zao
katika siku ile nilipowashika mkono
katika siku ile alipowashika mkono
ili kuwatoa katika nchi ya Misri,
wakati alipowatoa katika nchi ya Misri,
ambalo agano langu hilo walilivunja,
ambalo agano hilo walilivunja,
ingawa nalikuwa mume kwao, asema Bwana.
Umemaliza?
Bali agano hili ndilo nitakalolifanya na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana, nitatia sheria yangu ndani yao na katika mioyo yao nitaiandika.
Sikia. Naam. Nasema Bwana, Kwa hiyo Mungu anaeleza kwa habari ya wana wa Israeli ambao aliwashika mkono kuwatoa katika nchi ya Misri, katika nchi ambayo walikuwa wakikaa katika hali ya ugeni. Ni nchi ambayo kiukweli waliishi katika tabu, waliishi wakiwa hawana matumaini, lakini ilifika wakati Mungu akawashika mkono akawatoa kule. Na Biblia inaeleza wakati anawatoa kule alifanya nao agano. Ndiyo maana tunajifunza katika Biblia inaeleza ya kwamba Mungu alimwita Musa akampeleka katika mlima Sinai, na alipowapeleka katika mlima Sinai alikwenda kumupatia maelekezo, na alipopatia maelekezo, yale maelekezo yalikuwa ni maagano, yalikuwa ni makubaliano ambayo Mungu aliweka kati yake yeye na wale wana wa Israeli, akiwaambia hivi, kwa kuwa mimi nimewatoa katika nchi ya Misri, na ninyi tunapaswa kupatana, kukubaliana ya kwamba muishi katika maelekezo haya. Na maelekezo hayo yalikuwa ni maelekezo ya amri 10 ambazo Mungu aliziandika katika vibao vya mawe. Ni kwamba wana wa Israeli walikuwa na amri ambazo zilikuwa zimeandikwa kwenye vibao vya mawe, yani zilikuwa ziko pale.
Ndio maana wakati mwingine huwa ninafikiria yawezekana ndio maana walishindwa kuzishika, maana huwa kuna kusahau. Kama kuna amri ama kuna kitu ambacho unaweka sehemu ya kuu unaenda kukiangalia mara kwa mara, unaweza ukasahau. Lakini tunaona wana wa Israeli walizivunja sana, na walipokuwa wakizivunja, Mungu akasema na atafanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda. Na tunaona anasema atachukua sheria yake. Tutasoma kwa ufupi, maana tunajifunza ili tujue, ili watu wa Mungu wasiendelee kufanya makosa wakiambiwa na watu kwamba amri za Mungu zimeishia msalabani.
Amina.
Wanaambiwa kwamba amri za Mungu zimeishia msalabani. Sasa lazima tuendelee kujifundisha ili tujue ya kwamba kumbe sheria ya Mungu haijaishia msalabani, badala yake imeishia mioyoni mwetu. Nachotaka kusema ni kwamba amri za Mungu, Mungu alizihamisha akaziweka kwenye nia zetu, kwenye akili zetu. Nisaidie kitabu cha Waebrania 8:8 ili watu wa Mungu tuweze kujifundisha na kuelewa.
Kitabu cha Waebrania 8:8 anasema hivi.
8 Naam.
8:8 Waebrania anasema maana awalaumupo asema,
Ndio. Maana awalaumupo asema,
angalia siku zinakuja, asema Bwana,
angalieni siku zinakuja, asema Bwana,
nami nitawatimizia nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda agano jipya.
Kwa hiyo Mungu alianza kuwalaumu hawa watu, lakini alipoenda kuwalaumu, aliwalaumu kwa sababu hawakukubali kuendelea kutembea katika agano lile ambalo alikuwa amewakabidhi, agano lile ambalo alikuwa amekubaliana wakati amewatoa katika nchi ya Misri. Aliendelea kuwalaumu, na hata leo, hata wewe unaweza ukajikuta Mungu anakulaumu. Kwa sababu gani? Sikiliza. Kwa sababu gani? Sikiliza, tunapoendelea kusoma andiko hilo lazima usikize kwa makini. Wale walilaumiwa kwa sababu agano walilivunja, makubaliano na mapatano waliyakataa. Sasa hata leo unaweza ukajikuta unalaumiwa kwa sababu umekataa sheria ya Mungu. Soma msomaji, tumalizie.
Anasema hivi, anasema halitakuwa kama agano lile nililoagana na baba zao katika siku ile nilipowashika mikono yao niwatoe katika nchi ya Misri.
Kwamba agano ambalo sasa ameagana kwa upya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yakobo halitakuwa kama lile la kwanza. Lile la kwanza lilikuwa ni agano ambalo lilikuwa ni la kuonekana hivi, yaani walikuwa wameweka ushahidi katika mawe ili ya kwamba watu wanapokuwa wakitoka wanaziona ziko pale. Na anasema leo si vile ambavyo atakwenda kufanya hivyo, badala yake anafanyaje?
Anasema hivi, kwa sababu hawakudumu katika agano langu, nami sikuwajali, asema Bwana.
Kwamba wakudumu katika agano lake, naye hakufanyaje?
Hakuwajali.
Hakuwajali.
Maana hili ndilo agano nitakaloagana na nyumba ya Israeli
Sasa anasema hili ndilo agano atakaloagana na nyumba ya Israeli
baada ya siku zile, asema Bwana,
baada ya siku zile, anayesema ni Bwana.
nitawapa sheria zangu katika nia zao
Kwa hiyo anasema atawapa sheria zake katika nia zao
na katika mioyo yao nitaziandika,
na katika mioyo zao ataziandika.
nami nitakuwa Mungu kwao, nao watakuwa watu wangu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumbe tunapoendelea kujifundisha katika masomo haya tumeona ya kwamba katika kitabu kile cha Tito, rudi pale nimalizie hapo, lazima hapo nikazie.
Amen.
Kwa sababu gani? Leo kuna watu ambao wanavunja sheria za Mungu wakisingizia ya kwamba mwana wa Mungu alishakuja, lakini nataka nikuonyeshe wakati Kristo alipokuja ni nini kilichofanyika.
Tito 2 mstari wa 11 anasema hivi, maana neema ya Mungu iokoayo wanadamu wote imefunuliwa,
Naam. Maana neema iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa,
nayo yatufundisha kuukataa ubaya na tamaa za kidunia.
Kumbe neema inayookoa wanadamu wote imekwisha kufunuliwa, na hapa tunaona inatufundisha kuukataa ubaya.
Na ubaya unakuja kwa kujifunza sheria za Mungu. Na ukiona wewe na mimi tunavunja sheria za Mungu, maana yake sasa hazijaandikwa ndani ya nia zetu, ndani ya mioyo zetu. Ukimwona mtu anakuambia sheria za Mungu zimeishia msalabani, maana yake huyo hajakubali ya kwamba Yesu Kristo alikufa msalabani kwa ajili ya uvunjaji wa sheria ya Mungu, na anakuwa anatangaza ya kwamba Yesu Kristo hana uwezo wa kuziandika ndani ya nia ama ndani ya mioyo za wanadamu.
Amina.
Kwa hiyo lazima ukubali ya kwamba Yesu Kristo alipotolewa alikuja ili afanye agano thabiti, ili zile amri za Mungu ama sheria za Mungu zilizokuwa ziko kwenye mbao za mawe zihamishwe, alafu ziandikwe kwenye nia zetu.
Amina.
Ukimwona mtu ni mzinzi, maana yake bado anahitaji kukaa na kutafakari. Ukimwona mtu anaivunja Sabato, lazima akae chini na tafakari ya kwamba mbona anavunja Sabato hivi, bado amri ya Mungu hiyo ya Sabato haijaandikwa mioyoni. Hebu maliza andiko, mtu msomaji.
Anasema hivi, tupate kuishi kwa kiasi
Kwa hiyo kumbe neema ya Mungu ilipofunuliwa, ilifunuliwa ili mimi na wewe tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa.
na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa.
Kwa hiyo mimi na wewe lazima tukubali sheria ya Mungu iandikwe kwenye nia zetu. Sheria ya Mungu iandikwe mioyoni mwetu, ili ya kwamba lile agano la kale, lile agano ambalo Mungu aliagana wana wa Israeli, tukubali libadilike ili liandikwe mioyoni mwetu. Lakini linaandikwaje? Lazima tuelewe linaandikwaje.
Amina.
Kitabu kile cha Wakorintho ya pili 3 fungu lake la 3 linaandikwaje?
Wakorintho wa pili 3 na ule mstari wa 3 anasema hivi, mnadhihirisho kwamba mmekuwa barua ya Kristo tuliyoikatibu,
Twende hapo. Ndio nasemaje? Mnadhihirishwa ya kwamba mmekuwa barua ya Kristo tuliyoikatibu,
iliyoandikwa si kwa wino,
iliyoandikwa sio kwa wino,
bali kwa Roho wa Mungu aliye hai,
bali kwa Roho wa Mungu aliye namna gani?
aliye hai,
Kwa hiyo kumbe Roho wa Mungu ndiye ambaye anaandika, ndiye ambaye anakatibu sheria ya Mungu ndani ya mioyo zetu,
si katika vibao vya mawe,
si katika vibao vya mawe.
ila katika vibao ambayo ni mioyo ya nyama.
Kwa hiyo agano jipya ni agano ambalo linakupatia matumaini ya kwamba amri za Mungu unatembea nazo, maana sheria ya Mungu iko ndani yako, iko ndani yako. Na hapa hakuna mtu ambaye anaweza akaenda akamtangazia mtu jambo fulani ambalo hana uhakika nalo, alafu asijihisi hatia. Yaani toka hapo naenda kumsema mtu vile asivyo, kwamba usijihisi hatia. Lazima utajihisi hatia, maana sheria hiyo iko moyoni mwako ya kwamba usifanye hivyo. Lakini kuna wakati unakuja huko mbele ambapo Roho wa Mungu ataondolewa katika ulimwengu huu ili kila mmoja aendelee kufanya vile anavyotaka. Kwa hiyo amri za Mungu ama sheria ya Mungu haijafutwa kama vile tunavyoambiwa na watu. Maana ukisoma kile kitabu cha Mathayo 5:17, Yesu anasema msidhani ya kwamba nimekuja kuitangua Torati. La, hebu nisome hapo, tusome vizuri. Maana
5:17 Mathayo anasema hivi, msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua Torati
wale wanaodhani ya kwamba Yesu amekuja kuiondoa sheria au manabii, la, sikuja kutangua bali kutimiliza.
au manabii. La, sikuja kutangua, bali kutimiliza.
Kwa hiyo Yesu amekuja kutimiliza, amekuja kutimiliza. Ndio maana tunaona amekuja kutimilizia ndani ya mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amekuja kutimilizia ndani ya mioyo yetu. Maliza msomaji.
Anasema hivi, na anasema kwa maana Amini nawaambia,
Naam. Kwa maana aminini nawaambia,
mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka,
yaani hata kama mbingu na nchi zikiondoka,
yodi moja wala nukta moja ya torati haitaondoka hata yote yatimie.
yaani hakuna hata nukta, hata yodi moja ya torati itakayoondoka, hata yote yapite, hakuna. Kwa hiyo wewe kama unasimama ukisema ninampenda Yesu, wakati unaikataa sheria yake, unafanana Wayahudi ambao waliishika sheria alafu wakamkataa Yesu.
Amina.
Yaani yule ambaye anakuokoa umemkataa, alafu kashika sheria, umeng'ang'ana kushika sheria ambayo hiyo huwezi kuhesabiwa haki kwa matendo ya sheria. Sikiliza, Biblia inasema hivi, Kristo alidhihirishwa ili aje aziondoe dhambi zilizotangulia kutendwa. Kristo alifunuliwa ili aje aziondoe dhambi zilizotangulia kutendwa. Na kama wewe unaweza ukasema hukutenda dhambi yoyote, bado unajidanganya. Kwa hiyo Yesu Kristo alifunuliwa ili aje aziondoe sasa zile dhambi. Sasa ndio maana Wayahudi walimkataa. Sijui kama walisahau kwamba waliwahi kutenda dhambi. Ndio maana hata Adamu tungemshangaa kama angekataa ile kafara ambayo Mungu aliichinja. Kama angekataa kwamba mimi sitaki unifunike ile ngozi ili kufunika uchi ama tabia yangu, kama angekataa tungemshangaa, maana angekataa kwamba hajatenda dhambi kuivunja sheria ya Mungu. Ndio watu leo watu wanasema ya kwamba hawana haja na sheria za Mungu, ila wanampenda Yesu. Saidia kitabu kile cha Yohana 14:15, nimalizie fungu hilo.
Yohana 14 mstari wa 15 anasema hivi. 14:15 Yohana anasema mkinipenda mtazishika amri zangu.
Mkinipenda. Kwa hiyo Yesu anasema tukimpenda tutazishika amri zake. Na nikasema ya kwamba mwanadamu amepewa sheria, na kama akivunja sheria anahesabiwa dhambi, na kwa kuwa amehesabiwa dhambi hawezi akawa mzima asipookolewa na Yesu. Nazungumzia neema. Na kama ukisema ya kwamba neema inaweza kukuokoa wakati umeikataa sheria yake, bado utakuwa unajidanganya. Kwa hiyo lazima tukubali ya kwamba sheria ipo, na kwa kuvunja sheria unahesabiwa kuwa mdhambi, na ukishahesabiwa kuwa mdhambi, neema inapaswa ikuokoe, na ikisha kukuokoa uendelee kuishi kwa imani, na ukiendelea kuishi kwa imani uhesabiwe haki.
Amina.
Kwa hiyo mimi jioni ya leo nipende tu kusema ya kwamba kama kuna mtu ambaye alikuwa anafikiria ya kwamba yeye anapoendelea kuzivunja amri za Mungu atakuwa anampenda Yesu, hilo wazo sio kweli. Kwa hiyo mtu wa Mungu, nikuombe, Biblia iko wazi kabisa ya kwamba hata mitume wote ambao Kristo amewatumia kufikisha ujumbe kwa watu wameelekeza vizuri kabisa ya kwamba hakuna mtu ambaye anaweza kuokolewa ikiwa atamkataa Kristo na sheria yake. Huwezi ukashika sheria afu ukamkataa Yesu, na huwezi ukamshika Yesu afu ukakataa sheria yake. Hivyo ni vitu viwili ambavyo havikubaliani. Kwa hiyo Biblia iko wazi na inatufundisha. Kwa hiyo napokwenda sasa kuacha nafasi hii kwa mwalimu ili apate muda wa kueleza hasa kuhusiana na kile ambacho wewe na mimi tunapaswa kuendelea kukishikilia kwa ajili ya wokovu wa maisha yetu, lazima ukubali kuendelea kuwa mtulivu na mnyenyekevu. Ningekuwa na mengi ya kusema, lakini kulingana na muda basi mimi niishie hapo. Lakini elewa tu ya kwamba kubali uishike sheria ya Mungu Ili uweze kuwa mtu wa Mungu. Basi kwa kusema hayo, Mungu awabariki na tubariki sote ambao tumesikia na wale wote ambao wana mpango wa kukubali sasa kuanza kuitunza sheria ya Mungu kama tulivyoendelea kufundisha katika masomo yaliyoendelea kupita masikioni mwetu. Basi ili kukaribisha kipindi kingine, nimwombe ama niwaombe ndugu zanguni hapa wote tupige magoti kwa ajili ya kuahirisha kipindi hiki na kukaribisha somo lingine. Baba yetu na Mungu wetu, sisi tu wa dhambi, sisi tu watu ambao tulikuwa ni wakufa, lakini wakati tulipoonekana tu wakufa, neema ilifunuliwa kwetu ili sisi tuweze kuhesabiwa haki kwa imani. Na zaidi ya yote, kama kuna watu ambao wameendelea kuishi wakivunja sheria na wakisema wanakupenda wewe Kristo, ni kweli bado wanajidanganya. Wasaidie sasa ili waweze kurudi katika njia iliyo njema, hatimaye waweze kuokolewa. Naamini Mungu wetu tutaendelea kuwafundisha kila kunakoitwa leo, ili waweze kufikia viwango vya kuweza kuwa watu wakamilifu na kuweza kuokolewa katika ghadhabu itakayokwenda kuujia ulimwengu mzima. Mwalimu wa pili anapokwenda kusimama, naamini atasimama ukimwongoza, na muda wote atakaokuwa akiwasilisha somo ambalo ameliandaa, mujalie kutamka kama vile utakavyokuwa umemwongoza. Zaidi ya yote, watu wako wote wapate kuokolewa. Naamini ya kwamba yote yatatendeka chini ya usimamizi wako. Niamini hilo ndilo utakalolitenda kupitia katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amina.
Amina.
Basi karibu mwalimu, ili kuendelea kusema na watu wa Mungu, ili watu waendelee kujifunza na hatimaye wakaendelee kuachana na mafundisho yaliyo ya wanadamu na hatimaye wakapate kuokolewa. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Basi watu wa Mungu, tuwaalike tena katika kipindi hiki kwa ajili ya kuendelea kujifunza.